Mungu aliweza kuomba wanadamu na akawapa maarifa mbalimbali ya kuweza kutatua matatizo mbalimbali, wakaweza kupewa karama za kuweza kutatua shida mbalimbali, lakini wengine kutokana na roho zao mbaya na shida mbalimbali wakaweza kuwa na uwezo wa kuwa wanawatengenezea wanadamu wengine matatizo. Sasa sisi ni moja kati ya matabibu wanne ambao tunapatikana, tunaweza kutatua matatizo mbalimbali. Ni muda sasa hatuwezi kusikika, lakini tuko huku kwa ajili ya kuandaa dawa kwa ajili ya kutengeneza bohari yetu ya dawa ya tiba asili na tiba mbadala ili tuweze kutatua matatizo ya watu mbalimbali, maana mwaka sasa ndo umeanza. Hii ni moja kati ya dawa ambayo inasaidia magonjwa mbalimbali na tibu takriban magonjwa 9. Tuko tunaiandaa ili tuweze kuona ni jinsi gani sasa tukisharudi watu waweze kupata suluhisho. Moja kati ya magonjwa hayo ambayo yanatatuliwa na dawa hii na ni matatizo ya uzazi kwa kina mama na kwa kina baba, lakini ni kwa wale ambao wanashindwa kufika kileleni, lakini kwa wale wote wenye matatizo ya jini mahaba, kwa wale wote ambao wanashika mimba zinatoka, lakini kwa wale wote ambao huwa wanaota ndoto za ajabu au kuwa na hasira ghafla. Kuna wale wenye matatizo ya miguu kuwaka moto, mambo ya presha, pamoja na yale matatizo ya moyo kujaa damu na mambo mengine kama hayo. Unaweza kututafuta sisi ili tuweze kukusaidia na tuweze kukutatulia tatizo, maana hapa ndipo tuko tunaandaa bohari yetu ya dawa, tuko tunaandaa dawa zetu ili tuweze sasa kuja na kuweza kutatua matatizo ya wanadamu mbalimbali, matatizo yote ya tiba asili na tiba mbadala. Tunapokuwa tunazungumzia tiba asili, ni yale magonjwa yote ambayo yanahusiana na kama vile miguu kuwaka moto, matatizo ya presha, kutokuwa na uzazi wa hali ya kawaida, au mtu kizazi kuinama, au mtu kubeba mimba na kutoka na mambo mengine kama hayo, ndiyo tunayaita hayo ni matatizo ya tiba asili. Lakini tunaposema tiba mbadala ni yale magonjwa yote ambayo yanahusiana na kusababishiwa na binadamu, kwamba ni yale magonjwa yote ambayo tunasema fulani kalogwa, fulani katupiwa jini, fulani kafanywa kuwa msukure, fulani kafanywa hivi, au mtu ameibiwa nyota yake, au mtu nyota yake ilikuwa inafanya kazi lakini sasa haifanyi kazi, au labda amefukuzwa kazi kwa sababu ya hila za watu wamemfanyia vitu vibaya. Sasa usisite kutupigia kupitia namba 0785 52 90 57. Namba hiyo unaweza ukaipiga muda wowote, unaweza ukatupata. Kuna nyakati simu zinakuwa nyingi, ukipiga ukiona haipatikani, basi kaa tena baada ya muda kidogo uweze kutupigia ili sisi tuweze kukusaidia. Sisi tumebobea sana kwenye matatizo ya tiba mbadala na tiba asili na tunatambulika sana na huwa tunafanya shughuli zetu hapa. Tupo kijiji cha maajabu ambapo tunapatikana Rukwa, ndipo tuko tunaandaa dawa zetu hizi sehemu moja tunaita Sumbawanga, ndipo ambako huwa tunakuja katika mapoli mbalimbali ya Katavi na kuelekea sehemu za mwambao wa ziwa kwenda kutafuta dawa mbalimbali kwa ajili ya matatizo ya watu ambao tunakuwa tunao, maana tunapigiwa simu nyingi sana. Usisite kututafuta kutumia namba hiyo ambayo tumekutajia, ambayo hiyo namba inaweza kukusaidia. Na pia lakini utakapopata video hii, inawezekana wewe huna tatizo, lakini una ndugu yako, rafiki yako, baba yako, mama yako ndiye mwenye tatizo. Amehangaika kwa muda mrefu sana kutafuta mtoto, lakini bado kwake imekuwa ni kitendawili na imekuwa ni mtihani mkubwa, na ndoa yake sasa inayumba, na ndoa yake kwake imekuwa ni shida, kila siku iwe ni machozi. Iwe ni wewe baba ambaye umeshindwa kumpa mwanamke ujauzito, imekuwa kwako hakuna furaha, lakini una mali za kutosha, lakini kitendo cha wewe kukosa mtoto kwako imekuwa ni shida. Lakini una maumbile madogo au huna uwezo wa kumfikisha mwenzi wako kileleni, lakini kwako imekuwa ni mtihani. Lakini kuna wale wanawake nao huwa hawafurahii tendo la ndoa baada ya kuwa wametokewa na matatizo mbalimbali. Lakini kuna wale huwa wanaugua matatizo tunaita PID, yani maambukizi katika via vya uzazi, ambao huwa wanapelekea watu wengi kuwa wagumba na mambo mengine kama hayo, mvurugiko wa hedhi au matatizo ya jini mahaba na vitu vingine ambavyo vinashabibiana na hivyo. Usisite kutupigia kutumia namba hiyo ambayo nakutajia tena, ambayo ni 0785 52 90 57, 0785 52 90 57. Namba hii itakuwa ni msaada mkubwa kwako na hutajuta kuichukua, lakini utajipongeza na Kufurahia kuipata video hii ambayo ni fupi tu, tumeamua tuoneshe maandalizi ya dawa jinsi ambavyo huwa tunaandaa. Baada ya kuwa tumefanya hivi, huwa tunakwenda kuzisaga na kuzifanya katika mfumo wa unga, ambapo huwa tayari tunazipaki na kuanza kuwagawia binadamu. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza.